Kutokana na kwamba wewe ni rais wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, na hawa ni watu fulani ambao wametoka katika kundi lako, unajisikiaje kwanza kwa kuona uteuzi huo umefanyika?
Kwanza, cha kwanza nimemtafuta kumpongeza, lakini pia najiandaa kumshukuru na Mheshimiwa Rais kwa kutuona, kwa sababu najua Mheshimiwa Rais ametushtukiza kwa vitu vizito viwili mfululizo. Wiki mbili zilizopita ametoa pesa ambayo kila mwanamuziki anakopa mpaka milioni 50 pasipo na riba, na anapaswa kulipa ndani ya miezi 27. Yaani kama unataka milioni 2 unakwenda tu uendi pale ukiwa na mali yoyote ya kuacha, unachukua tu unaondoka.
Okay.
Ukitaka milioni 10, milioni 15 mpaka 50. Lakini pia kwa hali inavyoenda, hata atakayehitaji milioni 100, 200 atakuwa anachukua pale, aonyeshe tu namna gani atalipa bila kuwa na security yoyote.
Okay.
Sasa tukiwa tunaandaa kumshukuru kwenye hili la kwanza, ametushtusha tena kwa kutuletea naibu waziri ambaye ni mie ni rais wake wa shirikisho la muziki. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ametuona wanamuziki na sio tu wanamuziki niseme, kwa sababu FA amekuwa akipenda pia mpira, kwa naamini na wana michezo nao na watafurahi, lakini pia ni mbunge kutoka Tanga ambako nako utamaduni umekuwa ukihifadhiwa zaidi kule.
Kwa
Kwa hiyo naona kama FA ni vitu vitatu katika kitu kimoja, naye Mheshimiwa Rais hajakosea.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kwa upande wako au kwa mtazamo wako, unahisi nini kifanyike ili tuweze kuongeza wasanii wengi katika swala zima la kushikilia hizi nyadhifa?
Nafikiri cha kwanza swala lipo kwetu sisi wenyewe. Mtu yeyote anayefanya kazi ya sanaa ni sisi wenyewe kuhakikisha tunakuwa tuna vigezo.
Mhm. Okay.
Mwana FA ana digrii mbili hapa pale alipo, ana digrii ya kwanza na ana digrii ya pili.
Sawa kabisa.
Na Ali Mayai pamoja na kwamba amekuwa mchezaji wa Yanga, lakini mtu ambaye amejiendeleza kishule naye nadhani ana level ya masters.
Okay.
Na Mheshimiwa Rais vile vile aliwateua watu wengine wawili pia mwaka jana mwanzoni, akiwepo Nikki wa Pili, kama sio mwaka jana, mwaka juzi, kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo naona kabisa Mheshimiwa Rais anatukumbuka, sio tu anatutumia kwenye kampeni zake, lakini ana moyo wa shukrani, lakini pia ana imani na hii tasnia. Na mimi tu niwaombe wenzangu ambao wamepata hizo nafasi na kuaminiwa, basi wakatendee haki, na sina mashaka na uteuzi wa Fine Falsafa Mwana FA, FA, LSA, FA Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo big up sana, nimempongeza na nimpongeze tena kupitia hadhara hii au hadhira hii, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututoa kimasomaso, ila tunaona ana mahaba na wanamuziki. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunakupenda, tunakuombea, tunakukubali, na Mungu azidi kukupa hekima tu ya kutuongoza vyema. Wewe ni mtu sahihi kwa wakati kama huu. Mungu amekuamini, na kama Mungu amekuamini Mheshimiwa Rais, tegemea maombi yetu. Tunazidi kukuomba kwamba haki iendelee kwenye nchi yetu, na haki hiyo tumeiona kwa wanamuziki, tumeiona kwa watu wanaofanya shughuli za sanaa.
Amina. Amen.
Kwenye lile la mkopo nililolisema mwanzo, labda tu nitoe siri, tulikuwa tumeandaa maandamano makubwa sana ya kwenda kumpongeza mpaka Ikulu, na
Hii ni exclusive sasa, ehe.
tutaunganishia na hii la FA kumshukuru sana. Tulikuwa tumeandaa maandamano makubwa ya wanamuziki zaidi ya 1000 kumwambia asante kwa hizi haya mabilioni uliyoyatoa kwa ajili ya watu yasiyo na riba, lakini pia asante kwa kumteua FA, asante pia kwa kituo cha sanaa ambacho kinajengwa pale viwanja vya Kawe. Tumekabidhiwa hati juzi, wanaweza kuingia watu 15,000 kwenye performance yoyote ya shughuli za muziki au za utamaduni pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Mheshimiwa Rais ametupiga na vitu viwili, ametupiga na vitu vitatu katika mwaka 2023. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana, na pia nikushukuru na nyinyi sana kwa hili.
Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Uwe na Jumapili njema.
Amina, mbarikiwe sana. Amen.